Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana ndilo jina lako. Hallelujah. Yes. Bwana wa mabwana ndilo jina lako. Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana ndilo jina lako. Ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana ndilo jina lako. Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana ndilo jina lako. Ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana ndilo jina. Haleluya, Bwana wa mabwana ndilo jina lako. Haleluya, Bwana wa mabwana ndilo jina lako.
Amen. Rukundo rukuri rurema gatukunda gatanga mwana wake wekini kutukira kunda bana bawe rurema. Rukundo rukuri rurema gatukunda gatanga mwana wake wekini kunda bana bawe rurema. Rukundo rukuri rurema gatukunda gatanga mwana wake wekini kutukira kunda bana bawe rurema. Rukundo rukuri rurema gatukunda gatanga mwana wake wekini kutukira kunda bana bawe rurema. Rukundo rukuri rurema gatukunda gatanga mwana wekini kutukira kunda bana bawe rurema. Rurema kunda bana bawe rurema. Rurema.
Bwana wa majeshi,
Ndivyo ulivyo Jehova. Asante Yesu.
jina lako jina lenye nguvu, jina lenye
Haleluya.
Sikiliza mwanadamu,
Mm.
bado sijasikia kigelegele chako.
Piga kigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele. Piga kigelegele kwa Yesu. Sifa ni za Yesu. Amen, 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 amen. Amen. Yahweh sala, Yahweh sala lolenge na yo sala. Yahweh, Yahweh sala, Yahweh sala lolenge na yo sala. Mana, mana kona, Yahweh sala lolenge na yo sala. Amena. Basi tunafika muda wa kwenda kulisikia neno la Mungu,
Tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana.
maana tulikuwa na muda mrefu tukiomba, tukisifu.
Twarose umwanya muremure tusenga dutamba,
Kwa hiyo acha tusikie neno la Mungu
rero kubwizo reka tumve ijambo ry'Imana.
ambalo ndio mkate wa uzima.
Ijambo ry'Imana niryo umukate w'ubugingo.
Tumkaribishe mchungaji wetu kwa makofi mengi sana ambaye atatulisha neno la siku ya leo.
Imana atubwire ijambo ry'Imana uno munsi.
Tuchapie Yesu makofi. Amen, amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Haleluya. Leo tuko siku gani?
What day is it today?
Siku na tuko siku ya posho leo, Saturday.
Today is Saturday.
Tulishaanza changanyikiwa kidogo.
Are we confused a little bit?
Watu wengine wataanza kuandika kwa mabarua mwezi wa 2011
Some people will start writing 2011, 2021.
21. Tulishavuka ama tungali kule?
Have we passed or we're still over there?
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu amefanya kazi zake.
But God has done his job.
Najua hajamaliza.
I know he's not done.
Tungali tuna wakati wake.
We still have his time.
Acha tupitishe neno la Mungu.
Let's pass the word of God.
Neno ambalo tutalikuta
The word that we will find in Luke
katika Luka sura ya 8
chapter 8,
mstari wa 22 tutafika 25.
verse 22 to 25.
Tutazungumza juu ya kuvuka.
We are going to discuss about passing over or going over.
Kuvuka. Tusome kwa munsi umwe muri iyo atambukira mu bwato bo n'abigishwa biwe, arababwira ati tujabuke tuje hakurya y'ikiyaga. Baterera ubwato bava ku nkombe, bariko baragenda arasinzira. Hamanuka inkubi y'umuyaga mu kiyaga, ubwato bwariko buruzura amazi, bari mwirinde. Baraza baramukangura bati mwigisha, mwigisha, turapfuye. Arikangura azibiza ingunza n'ugusuriranya kw'amazi birahora, haba agahengwe agahwekere. Arababaza ati mbega ukwizera kwanyu kuri hehe? Baratinya, baratangara, barabazanya bati mbega uyu ni umuntu ki ko abarira n'umuyaga n'amazi bikamwumvira? Iryo ni ijambo ry'Imana. Neno hii inasema juu ya siku moja.
This word talks about one day.
Katika maisha ya mtu
In the life of a person,
kuna
there is a day,
siku ya wema
a day for good
au siku ya ubaya.
or a day for bad things.
Siku ikafika,
A day comes
Bwana Yesu akatamani kwenda safari.
and God wanted to go to a journey.
Wakaingia ndani ya boti,
They went into a boat
wakaanza kwenda.
and they started the journey.
Yesu akaingia chini ya mtumbwi akalala.
Jesus entered in the basement of the boat and slept.
Upepo ukaanza.
A wind came
Wakakumbuka
and they remembered.
walikuwa na mtu mwingine,
They remembered they had somebody else,
ila hawamuoni katika wengine, wala hana shida.
but they don't see this person among other people, or this person doesn't have any problem.
Na wakati maji ilianza kujaa ndani ya mtumbo,
And when the water started coming into the boat,
wakakumbuka, wakaenda kumtafuta.
they remembered and they went to look for this person.
Wakaanza kulia, wakamwambia tunakufa.
They started crying and told him, "We are dying."
Basi akachukua control ya vitu vyote vilikuwa vinaenda vibaya pale,
This person got control over everything that was going wrong in this place.
na maji akatulia, na zoruba ikatulia,
And the water became calm. And the wind stopped.
na wakashangaa wanafunzi.
And all the students were very surprised.
Bwana Yesu asifiwe. Hii maji kuleta upepo
This water bringing the winds,
haikujitokezea yenyewe,
it did not come by itself.
ilikuwa inasababishwa na kitu fulani.
There was a reason behind this wind.
Maji hayawezi kuyumba yenyewe bila kusababishwa na kitu fulani.
Water cannot just go by itself without a reason behind it.
Yesu akawaacha wa mitume
Jesus left the disciples
wajaribu wenyewe, sababu walikuwa wataalamu, walikuwa watu ambao wanajua uvuvi.
to try themselves because there were people who knew how to fish.
Wamoja kati ya wanafunzi walikuwa wavuvi kabla hawajachaguliwa na Yesu,
Some of the disciples were fishermen before they were chosen by God.
lakini kwa wakati huu
But at this time,
hawakuweza lolote.
they were not able to do anything.
Ujuzi wao haukuwasaidia kitu,
Their knowledge did not help them with anything.
wakahitaji msaada.
They needed help from someone.
Haleluya, haleluya. Yesu alikuwa ndani ya mtumbu huu,
Jesus was in this boat,
lakini alikuwa amelala.
but he was sleeping.
Katika maisha
In life,
ulisahau Yesu,
did you forget Jesus?
uliingia katika raha
Did you go through happiness
ukasahau Yesu,
and forgot Jesus?
lakini wakati wa shida
But in time of trouble,
ukamkumbuka.
you remember him.
Wakati wa majaribu
When it's time for temptations,
ukamkumbuka.
you remember him.
Wakati ulianza mwaka,
When you started this year,
labda alikuwa katika starehe, ukamsahau Mungu.
maybe you were just resting and you forgot about God.
Hauwezi mwenyewe,
You cannot by yourself.
hauwezi mwenyewe.
You cannot by yourself.
Kumbuka,
Remember,
yupo mtu anaye uwezo,
there is someone who is able.
anayeweza kutuliza bahari.
There is someone who is able to calm the sea.
Hiki kitu katika maisha ya Waisraeli kilikuwa bado hakijaweza kuonekana,
This thing had never happened in the life of Israel.
sababu hawa wa mitume hawakuwa watoto, walikuwa watu wa kimo, labda vimo vyetu ama zaidi.
Because these disciples were not children, they were old people like us.
Lakini walioyaona kwa Yesu walishangaa na kuogopa. Bwana Yesu asifiwe.
But what they saw from Jesus, they were very surprised and scared.
Kuvuka.
Passing.
Tulikuwa katika mwaka wa 2021
We were in the year of 2020, 2021.
kuelekea kuvuka.
We are passing.
Tumeweza, hatukuweza?
Have we been able to pass or not?
Haleluya!
Amen.
Je, ni wote wameweza?
Is it everybody who is able to pass?
Labda kuna wengine hawakuweza.
Maybe there's some people who are not able.
Wewe ni nani uliyeweza? Wewe una nini?
Who are you, or what do you have to see this year?
Huyu mtu usimwache katika maisha yako,
Don't leave this person in your life.
aliyekuwezesha kuvuka.
This person has enabled you to pass.
Tulipokuwa katika maombi
When we were praying
ya kumaliza mwezi katika kisima cha Bwana siku ya tatu,
for finishing the month on Wednesday,
tukaambiwa ombeni sana, ombeeni sana tarehe za kumaliza mwaka.
we were told to pray for the days that end the year.
Nikapasha habari watu ambao tunatumika nao kwenye kanda,
I told the people that we work with in the
nikawaambia tumeambiwa tuombe sana,
I told them that we've been told to pray.
tumeambiwa tuombee mkutano sana.
We've been told to pray for the conference.
Tuliomba kwenye maombi hayo ya mafungo ya kumaliza mwaka,
We prayed for the prayers for this day.
lakini kitu nimeona kimetokea katika hizi wiki mbili
But what I've seen that has come through the last 2 weeks, I've never seen it.
sijawahi kukiona. Wakati karibia ulimwengu mzima unaumwa kwa siku moja,
When a day came, the whole world was sick on the same day
sababu shetani anaamka,
because the devil has woken up.
lakini hajui kwamba tuna yule anayetuliza bahari.
But he doesn't know that we have someone who can calm the sea.
Mnajua sababu ya hizo ruba?
Do you know the reason for this wind?
Kuna watu ambao walikuwa wameteswa na mapepo,
There are some people who have been disturbed with demons.
na Yesu alikuwa anaenda kuwafungua
And Jesus was going to heal them
pamoja na wamitume.
together with the disciples.
Wale pepo wakajua
These demons knew about this plan, that there is someone who's coming to punish them.
kuna mtu anakuja kututesa, wakataka kumzuia huko
They wanted to stop this person on the way,
asiweze kufika kule ngambo,
so he doesn't go to the side that they were at.
lakini sababu yeye ni muweza wa yote,
But because he's able,
aliweza kuvuka na misheni zake zikatimia.
he was able to pass. And all his missions came.
Shetani alitaka kutuzuia,
The devil wanted to stop us.
alitaka kututisha, lakini tuna yule anayetuibia siri, sababu anasema hakuna litakalotokea kabla sijawaibia siri.
He wanted to scare us. But we have someone who gives us the secret. Because he says that nothing can happen to us without him telling us.
Huzuni ni kwamba tumeingia udhaifu,
The good thing is, oh, the bad thing is that we've become lazy.
tumeingia katika masababu.
We've become people who have many reasons.
Je, Mungu atatupigania namna gani?
How will God fight for us?
Hawa wa mitume wakati wanaenda kumwamsha,
When these disciples went to wake him up,
alituliza kwanza
he came to sit down
na akawauliza, imani yenu iko wapi?
and he asked them, where is your faith?
Labda alijua,
Maybe he knew that, let me sleep,
acha nilale, watafanya haya ambao ningeyafanya.
they will do what I was doing.
Huu upepo hawa wa mitume wataituliza.
This wind, my disciples will come in.
Lakini walianza kupiga yowe, walianza kuogopa, walianza kulalamika, tunakufa, tunakufa.
But they started screaming and shouting. They started getting scared. They started shouting, we are dying, we are dying.
Ujanja wao na ufundi wao kaishiwa.
All their knowledge was nothing.
Akawauliza, aka kapepo kadogo tu kanawashinda.
He asked them, just this small wind, it has failed you.
Sasa mambo mengine ambayo tunaenda kupigana nayo mtayaweza?
What are the other things that we are going to fight? Will you be able to fight?
Kufungua mtu aliyeshikwa na pepo mpaka kawa kichaa.
Will you be able to heal somebody who has demons?
Biblia inasema elfu maelfu mbili za pepo.
The Bible says 2,000 demons.
Sababu alipofika nchi kavu akauliza, wewe ni nani?
Because when he reached there, he asked, who are you?
Akasema mimi ni Legioni.
And, sorry.
Ni Legioni. Sema
This person said, I'm sent.
Legioni.
Legion.
Sababu walikuwa pepo wengi wako ndani ya mtu mmoja.
Because there were so many demons in one person.
Yesu akashangaa na hawa watu.
Jesus was very surprised with these people.
Ninavyoangalia, tunavyoimba, tunavyosifu, hivi kweli tutaweza?
When I look, when we sing, when we praise, will we be able
Siku moja tu, saa ya kwanza tarehe ya kwanza, tuko hivi tumeshikwa mateka.
one day, the The first hour, the first day, we are in this place.
Tarehe ya mwisho, siku moja tu
The last day, just one day,
tunashikwa mateka.
we are held.
Je, huko mbele tutaweza?
How will we be able in the days coming?
Mbona huko ndo kuna makubwa zaidi ya haya tulikuwemo?
There are so many things coming than the ones that we went through the last year.
Jamani, tuamke.
Let's wake up.
Kuvuka sio kitu chepesi.
Passing is not something easy.
Kuvuka sio kitu chepesi.
Passing is not something easy.
Ukiangalia Waisraeli wakati wanavuka
When you look at the Israelites when they passed,
wakitoka katika utumwa,
leaving the slavery,
walifika kwenye bahari.
they reached at the sea.
Ili wavuke, ili wachukua gharama kubwa.
In order for them to pass, it took them a lot.
Walikufuru mbele ya Musa.
They said so many things to Musa.
Musa naye akamlilia Mungu.
And Musa cried to God.
Mungu akampa maarifa.
God gave him wisdom.
Ukisoma kwenye Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 hadi 15, na ukisoma kwenye sura ya Kutoka sura ya 15
When you read Exodus chapter 14, verse 10 to 15, and when you read Exodus chapter 15, verse 1,
mstari wa kwanza, baada ya kuvuka
after passing,
waliimba nyimbo za shukrani.
they sang songs of praise.
Haleluya! Je, uko tayari kumsifu Mungu?
Are you ready to praise God?
Sababu amekusaidia umevuka.
Because he has helped you to pass.
Jamani, kuvuka sio kitu chepesi.
Brethren, God, seeing another is not something easy.
Ona mchungaji wetu hapa, siku ya kuvuka amepigwa homa kali,
See our pastor here. The day of home, he was very sick.
lakini akasema ijapo hiyo ninaye Yesu anayeniwezesha.
But he said, even though I'm sick, I have a God who is able.
Haleluya! Nitaenda na ataniwezesha, na amevuka.
I will do and he will enable me.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Ukimkumbuka huyu Yesu utayavuka hata makubwa zaidi ya haya yaliyopita.
When you remember Jesus, you even pass so many things.
Utavuka korona, utavuka haya magonjwa yote wanayotaja.
You will pass Corona. All these diseases that
Shetani anataka kuonyesha na nguvu.
the devil wants to show power.
Shetani anataka kuonyesha na nguvu, lakini hana nguvu, hawezi.
The devil wants to show power, but he doesn't have not able.
Tuna yeye mshindi aliyezaliwa kwa ajili ya kutukomboa, aliyezaliwa ili atuwezeshe.
We have a winner. Was born Amen.
Shetani ni mwongo, shetani ni mwongo.
Satan is a liar. Satan is a liar.
Jamani, kanisa la Mungu, wa mitume walienda kumtikisa.
The Church of God, the disciples, they went and woke him up.
Acha nifananishe na hii kumkumbuka Yesu
Let me remember Jesus
na kuanza kulia tunakufa.
and start crying. We are dying.
Nifananishe pamoja na maombi, nifananishe kama vile maombi.
Make me look like prayers.
Walienda kutamka mbele ya mfalme Yesu,
They went to talk in front of the king. We are dying.
tunakufa. Akaja akawasaidia. Haleluya!
Came and helped them.
Hebu usikae kimya, hata wakati wa shida usikae kimya.
Don't just sit down and be quiet. Even in time of trouble, don't keep quiet.
Mwambie Yesu ninakufa, naye atasimama.
Tell Jesus I'm dying. And he will stand.
Yesu hajanyamaza wakati watoto wake wanalia.
Jesus never keeps quiet when his children are crying.
Kumbuka wakati Petro anataka kuzama, alisema Yesu niokoe.
Remember the time when Peter, he wanted to sink in water. He said, God, please help me.
Yesu akakimbia haraka, akamshika mkono akamwinua.
Jesus ran and he held the hand.
Haleluya!
Amen.
Yesu hatanyamaza kamwe.
Jesus won't keep quiet.
Yesu hatanyamaza kamwe.
Jesus won't keep quiet.
Katika shida zako hatanyamaza kamwe.
In times of trouble, he won't keep quiet.
Wakati umeshikwa mateka hatanyamaza kamwe.
In time when you've been held, he won't keep quiet.
Katika magonjwa hatanyamaza kamwe.
In sickness, he won't keep quiet.
Ukiona unashindwa, mwambie Yesu yuko tayari.
When you see that you have failed, tell Jesus, I'm ready.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumenyamaza kimya jamani, tumenyamaza kimya.
We've kept quiet. We've kept quiet.
Kwa nini?
Why?
Tumesahau, tumesahau kuna zoruba.
Why have we forgotten? Have we forgotten that there is a wind?
Tutawezaje bila kumuita huyu Mungu wetu, bila kulalamika kwa Yesu, bila kuomba kwa nguvu?
How will we be able without calling Jesus, without shouting to Jesus, without praying to God?
Acha mwaka huu uwe mwaka wa kupiga levo katika maombi.
Let this year be a year of
Haleluya, haleluya.
Mwaka mzito ambao hatukuona mbele.
It was a very heavy year for us that we did not see in front.
Mimi nilipoangalia mbele niliona kama wingu,
When I saw in front, it was like a wind.
lakini ijapo tumevuka, ijapo tumevuka, tuwe hange, sababu maadui bado wanatengeneza, bado hawajachoka.
But we have passed it. We have passed it. Let's be careful. Because our enemies are still preparing. They're not tired.
Adui hachoki haraka.
The enemy is not tired.
Wakati shetani anaenda kumjaribu Yesu,
When the devil went to tempt Jesus, he tempted him 3 times.
alimjaribu mara tatu. Mara ya tatu
The third time,
Biblia inasema akamwacha kidogo.
the Bible says he left him for some time.
Hata kifo cha Yesu,
Even the death of Jesus,
shetani aliweka nguvu zake.
the devil put his power.
Alikuwa anajaribu kwamba ataweza.
He thought he will be able, but he failed 3 times.
Alishindwa mara tatu. Alizani ataweza, lakini ndo kushindwa.
Thought he will be able, but he failed.
Haleluya.
Amen.
Je, unakumbuka uwezo wa Yesu?
Do you remember the power of Jesus?
Unakumbuka uwezo wa Yesu?
Do you remember the power of Jesus?
Unajua aliyoyatenda?
Do you know the things that he has done?
Je, unajua anaweza kutenda hata kwako?
Do you know that he is able to do even to you?
Neno la Mungu limesema mnashindwa mwanzo,
The Bible says, you failed the first time.
mnashindwa mwanzo.
You failed the first time.
Je, mtaweza? Mbona mbele ni makubwa.
Will you be able to go in front?
Wangapi wanataka tuombe Mungu, tuombe nguvu mpya za kuweza kupambana mwaka huu hadi tukavuke mwaka mwingine.
It's very difficult. How many of you want to pray? To pray for new power. To be able to fight in this year. So we can even pass the next year.
Wangapi wako pamoja na mimi?
How many are together with me?
Udhaifu tuache huko nyuma, tusonge mbele katika ujasiri.
Put laziness behind. Let's go forward.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Lazima tusimame katika imani.
We have to stand in faith.
Yesu hakusema kitu kingine.
Jesus did not say anything else.
Yesu aliwauliza, imani yenu iko wapi?
Jesus asked them, where is your faith?
Imani yenu iko wapi?
Where is your faith?
Mnaweza peke yenu pamoja na maombi mpaka mnashindwa.
You were able by yourself, together with prayers, and you failed.
Imekuwaje?
How has it come?
Imani yenu iko wapi?
Where is your faith?
Waisraeli
The Israelites,
walisahau mambo Mungu ametenda.
they forgot the things that God has done for them.
Ishara 10 Mungu amefanya mbele yao, lakini walipofika mbele ya Yordani wanaona mto mkubwa, wakaogopa, wakaanza kukulana meno.
All the 10 miracles that God did in front of them. But when they went, they came in front of Jordan, they saw a very big sea. They were very scared. They started talking.
Musa, tulikwambia tujibakilie huko, unatuleta tuje kufa.
Musa, we told you to stay. You brought us here to die.
Kuangalia nyuma adui,
To look behind is the enemy.
kuangalia mbele si wakubwa.
Looking in front, it's a very big sea.
Wanasema hatuwezi.
They said we will not be able.
Musa akapiga kelele kwa Baba.
Moses cried to God, and God answered him.
Baba akamjibu, hebu tufanye kama vile Musa, tumlilie Mungu.
Let's do like Moses. Let's cry to Jesus.
Mungu hatuwezi, Mungu tuwezeshe, Mungu tuwezeshe, na tutaweza, sababu hatutaweza peke yetu, tunaye anayetuwezesha.
God, we're not able. God, help us. God, help us. And we will be. Because we will not be able to have someone who will enable us.
Lakini tukikumbuka kumwita,
But when we remember to call him,
wakati tukikumbuka kumwita, wakati tutakumbuka kumwita, yuko tayari, hajanyamaza kamwe, hajanyamaza kamwe.
when we remember to call him, the time we remember to call him, he's ready. Never keeps quiet. Never keeps quiet.
Shida zako za magonjwa hajanyamaza kamwe.
All your problems of sickness, never kept quiet.
Majaribu hajanyamaza kamwe.
Your temptation, he has never kept quiet.
Njaa, umaskini hajanyamaza kamwe.
And he has never kept quiet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaenda kuanza mwaka katika level mpya.
We are going to start a year of a new label.
Nataka kuomba na wewe, nataka kuomba na wewe.
I want to pray with you. I want to pray with you.
Labda ulifikiri ni mizaa, siyo mizaa.
Maybe you thought it was a joke.
Kuna mizaa, ni kuendelea hadi mbele, hadi mwisho.
It's not a joke. There's no joke. We are moving forward until the end.
Hivi tumeweza huu mwaka.
Now we've been able to pass this year.
Mnajua ulikuwa mwaka rahisi,
I know it An easy year.
Na huu mwaka kwa uwezo wa Mungu, tukimkumbusha, tukimuita, tukikabidhi maisha yetu kwa Bwana, tutaweza, sababu atakayekuwa ndani yetu
And this year, with the power of God, when we remind him, when we call him, when we commit our life, we'll be able. Because who is within us is able to do everything.
ni muweza wa yote. Haleluya! Neno la Mungu limesema tukae kwa umoja, mengine yote atatenda.
The word of God says, let's sit together. The other things he will do.
Haleluya! Mungu hajawahi kubadilika, wala Mungu sio mwongo.
God never changes. God is not a liar.
Mungu anasema ukitaka kukwepa hasira ya Mungu, wewe nyenyekea na kuomba msamaha tu na kumwambia Baba niwezeshe, basi mambo yote yanajitengeneza.
He says, when you want to dodge the anger of God, just humble yourself and ask for forgiveness. And then tell him, God, enable me. And all the things will fix themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Roho wa Mungu amesema kuna wale wameteswa na magonjwa, leo wataenda kufunguliwa, leo wataenda kufunguliwa.
The Spirit of God has said some people being burdened with sickness. Today they're going to be healed.
Magonjwa yote iliyokutesa leo, leo utafunguliwa.
All the sickness that has been today, today, be healed.
Hao pepo waliokuwa wanakusumbua, unarudi nyuma ujue leo ndio mwisho, leo ndio mwisho, leo unafunguliwa, leo unakuwa huru.
All the demons have been bothering you, you're going backward without knowing. Today is the last day. Today is the last day. Today you are getting healed.
Haleluya, haleluya! Sio mwaka wa kucheza.
It's not a year to play.
Nitaenda kuomba kwa wagonjwa, nitaenda kuomba kwa wagonjwa.
We are going to pray for the sick. I'm going to pray for the sick.
Tumwambie Yesu, hebu fanya kazi yako, hebu fanya kazi yako, saidia wagonjwa nao wavuke.
We are going to tell Jesus, do your job. Do your job. Help the sick so that they can also pass.
Tuanze mwaka kwa afya mpya. Haleluya, haleluya!
We can start the year on Amen.
Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa.
Our God is here. God is here.
Mgonjwa aje mbele, tuanze maombi.
The sick person, please come in front. Let's pray.
Yule ambaye anajisikia tusaidiane aje tusaidiane.
If you feel like you want to help me, come, let's help each other.
Wagonjwa waje. Hebu msimame wima, msimame wima, msimame wima.
Sick people, stay standing. Stay standing.
Acha tuombe wajakazi wenye kuweza, watumishi wenye kuweza, waje tufungulie she watoto wa Mungu.
Let's pray. All the servants of God who are able. Come, let's pray for the children of God.
Watoto wa Mungu wamefungwa.
The children of God are...
Sio wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kumwambia Ee Yesu nifungue, Ee Yesu niwezeshe.
It's not time to keep quiet. It's time to tell, oh Jesus, free me. Oh Jesus, enable me.
Nataka kuanza spidi mpya, nataka nikutumikie.
I want to start a new thing. I want to work for you.
Utajisikia mambo yote yanakuwa rahisi.
You will feel like everything is easy.
Ukitaka kujipigania mwenyewe hautaweza, hautaweza.
If you want to fight for yourself, you won't be able. You're going to fail.
Mwambie Yesu, naomba utarudi ndani ya maneno haya, naomba utarudi ndani ya maneno haya.
But tell Jesus, I will ask you to repeat these words. I will ask you to repeat these words.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuhitaji ndani ya maisha yangu, nakuhitaji ndani ya maisha yangu.
Jesus, Jesus, I need you in my life. I need you in my life.
Mimi mwenyewe siwezi, njoo nipiganie, unirehemu.
By myself, I'm not able. Please come and fight for me.
Nataka kuwa chombo chako kipya, nataka univike, nataka uniweke huru.
Forgive me. I want to start a new life. I want you to follow me. I want you to free me.
Kila nguvu zote za giza zilizohangaisha maisha yangu, tangu leo, tangu leo, tangu leo, nasema, nasema, nyinyi nguvu zote niachie, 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 mikosi, niachie, ni mazimu, niachie, majini, niachie, magonjwa, diabeti, korona, niachie kwa jina la Yesu.
Every power of my life. From today, from today, from today, I say, all the power, leave me alone, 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 leave me alone. Sickness, diabetes, corona, leave me alone. In the name of Jesus.
Baba Mungu ishe mahali pa kuinuka. Tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako Jehova. Ninaalika uwezo wako Baba, ninaalika nguvu zako Jehova. Ona dada huyo, ona kijana huyo, ona mama huyo, ona baba huyo, ameteseka vya kutosha, ameteseka vya kutosha. Sasa ni wakati wa kuvuka, sasa ni wakati wa kuvuka. Tunaomba nguvu zako Jehova, tunaomba malaika wa mbinguni, tunaomba nguvu za mbinguni Jehova, tunaalika wa malaika wa mbinguni.
Jehova, tunaomba utusaidie Jehova, tunaomba moto wako Jehova, tunaomba nguvu zako Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea ujasiri, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea baraka, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Baba Mungu, Jehova, Alfa na Omega, peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi. Tunakualika Jehova, kanisa lako liko mbele zako, peke yao hawawezi. Vifungo ni vingi vinafunga maisha yao. Baba, ninasimama kwenye madhabahu haya Baba, nikisema wafungue. Acha moto wako ushuke, acha nguvu zako zishuke, acha malaika ashuke kuwaweka huru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sante Baba, sante Jehova, sante Alfa na Omega, kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu, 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 funguliwa na uwe huru kwa jina la Yesu, funguliwa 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 na uwe huru kwa jina la Yesu, funguliwa na uwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba mweza yote, Baba mtakatifu, ninaita jina lako, ninaita uwezo wako saa hii na dakika hii Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naalika moto wako, naalika nguvu zako, naalika uwezo wako, naalika nguvu zako, naalika wema wako, naalika pendo lako, naalika nguvu za mbinguni, naalika moto wa mbinguni, naalika uwezo wa mbinguni kwa jina la Yesu. Pokea, funguliwa, uwe huru, uwe huru, uwe huru tangu sasa, tangu sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vifungo vimefunga maisha yako, kila vifungo vimefunga maisha yako, wekwa huru, uwe huru kwa jina la Yesu, tangu sasa, tangu sasa. Kila nguvu zote za giza ambazo zimesumbua maisha yako na ziharibu na ziangamiza kwa jina la Yesu, tangu sasa, tangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, onekana mfalme, onekana Jehova, onekana kwa dada huyu, onekana, acha nguvu zako ziingie, haribu kila nguvu zote za giza, haribu kila mipango yote ya kuzimu, haribu kila nguvu zote za kuzimu, haribu kila nguvu zote za kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova. Baba, tenda kazi yako Baba, onekana kwa watoto wako Baba, fungua, fungua kila nguvu zote za giza ambazo zimeandama watoto ambao hawajiwezi, ambao hawajitambui, wanashindwa kila mara. Acha tupokee nguvu zako mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, nguvu za mbingu ingia kwa jina la Yesu, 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 funguliwa. Baba mweza yote, Baba mtakatifu, namleta mama huyu, unamwelewa, unamfahamu, kila madhaifu yameandama maisha yake kwa jina la Yesu. Baba mweke huru, Baba mfungue, Baba mfungue tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa. Enyi magonjwa toweka, enyi magonjwa toweka, enyi nguvu za giza toweka, enyi mizimu toweka, enyi magonjwa toweka, kila aina ya magonjwa toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Jehova, asante Baba. Weka huru watoto wako kwa jina la Yesu, weka huru watoto wako kwa jina la Yesu, weka huru watoto wako kwa jina la Yesu, weka huru kila nguvu za giza, kila mipango ya kuzimu kwa jina la Yesu. Fungua, fungua, ingia. Damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Weka huru, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, funguliwa kwa jina la Yesu. Tuvuke mwaka, Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante kwa jina la Yesu. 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 Kila nguvu zote za giza, kila mipango yote ya giza, kila aina ya magonjwa, kila vifungo vyote vimefunga maisha yako, funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Nguvu za mbinguni ingia, moto ingia, damu ya Yesu ingia, kwa jina la Yesu. Osha na uweke nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Unastahili kuabudiwa, unastahili oh Bwana.
Unastahili
Oh, oh, oh. Oh, stahili kuabudiwa. Oh, Yesu, unastahili kuabudiwa. Oh, unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Kila mmoja ajiombee, amwonyeshe Mungu mahitaji yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba uishie mahali pa kuinuka, tunaleta watoto wako mbele zako Baba, tunakuja mbele zako Baba. Unajua kila mmoja, unajua alikuwa amefungwa na nini, unajua alikuwa amesumbuliwa na nini, unajua alikuwa anarudishwa nyuma na nini. Baba, tunaalika moto wako Baba, tunaalika nguvu zako Baba, tunaalika nguvu zako Baba, mguse kila mmoja Baba, mtembelee kila mmoja, acha malaika wako ashuke, amguse kila mmoja, mtie nguvu. Unawajua waliosimama na wale ambao hawakusimama. Unajua shetani ameamka namna gani kuja kupiganisha kanisa lako, lakini Baba tunaomba nguvu mpya, kasi mpya, uwezo mpya, baraka mpya, tufunguliwe kwa jina la Yesu. Acha nguvu zako ziingie, acha nguvu zako zitembee tembee Baba. Mahali tumejikuta tumeshindwa, lakini Baba utuguse, magonjwa yote yatoweke, tuanze mwaka mpya Baba tukiwa huru, Baba tukiwa ndani ya nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba asante ulivyowasaidia wa mitume, ulivyowasaidia Waisraeli, nasi tunaomba utusaidie. Peke yetu hatuwezi Baba, peke yetu hatuwezi Jehova, peke yetu hatuwezi Baba. Acha Mungu ondoe madhaifu Baba, waliodhaifuka watie nguvu, ututie kuwa na umoja, ututie kuwa na upendo. Asante kwa kazi yote umeifanya, asante kwa kuwafungua wote, asante kwa kuwaponya wote, asante kwa kutuweka huru, asante kwa kututendea kazi, asante Mungu kwa wema wako, asante kwa pendo lako Baba. Tunaomba na kuamini utatenda zaidi ya maombi yetu. Bariki neno lako ambalo tumesikia Baba, ulitie nguvu Baba, utuwezeshe. Peke yetu hatuwezi, tunaomba utuwezeshe kwa pamoja. Asante Jehova, tunaomba machache mengi yatoka kwako kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Mwende na amani ya Yesu.
Go
Oh. Oh. Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Shauri ni kwamba
The advice is,
kila unapokuwa katika shida,
every time you are in trouble,
fikiria wengine walishinda namna gani.
think about how other people were able to fight.
Hakuna aliyeshinda peke yako.
Peke yake.
Nobody was able to fight by themselves.
Wadaudi hawakushinda peke yao.
David was not able to fight by himself.
Waisraeli hawakushinda peke yao.
The Israelites did not fight by themselves.
Hata wamitume hawakushinda peke yao.
Even the disciples did not fight by themselves.
Bali waliomba msaada kwa Bwana.
But they asked for help from God.
Kwa hiyo kujipigania kwetu haitatusaidia kitu.
For that, for us fighting ourselves will not help us.
Katika huduma ya Bwana tumtegemee Bwana.
In the work of God, let's,
Katika shida za kifamilia tumtegemee Bwana.
in trouble, in family troubles, let's cling to God.
Katika mahitaji yetu yote tumtegemee Bwana.
In all our prayer requests, let's
Na hasa tuzidishe maombi.
and continue praying.
Na hasa tuzidishe maombi.
And continue praying.
Mahali ulienda katika udhaifu,
Wherever you went and you were lazy,
mwambie Mungu, mwaka huu nataka kuanza upya,
tell God, this year I want to begin a new person.
na utaona mabadiliko ndani ya maisha yako.
And you'll see changes in your life.
Na Mungu atubariki.
And God bless us.
Amen.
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 Yakoze imirimo ntari gukora, je umwana w'umuntu ntari kushobora, ntari gukora, je umwana w'umuntu ntari kushobora. Amen. Ndiyo mchungaji ametukumbusha neno.
Our pastor has reminded us a word.
Amesema mbona mmelala?
He said, why are you sleeping?
Mkumbuke kwamba dhuruba ipo.
Remember that there is a wind.
Na kama dhuruba inakuja, basi tunaye yule ambaye tunamuita, tunamlilia, naye atakuja kufanya kazi.
And when the wind comes, we have someone who we can call and come to help us.
Amen. Kwa hiyo usitupe matumaini wakati dhuruba inakuja.
For that, don't lose hope when the wind comes.
Ujue tu dhuruba ikitokea, nina yule iko karibu yangu
Just know that when the wind comes, I have someone beside me.
aliyeshinda kifo na mauti, na ni huyu atanishindia.
The one who defeated death,
Amen.
that's the person who will fight for me.
Mbarikiwe sana mchungaji.
Be blessed, our pastor.